Pamoja na mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu amejeruhiwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake huko mjini Dodoma. Kwa sasa kwenye laini ya simu nazungumza na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe akitueleza kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni kweli amepigwa risasi nyingi na sasa hivi tuko Muhimbili hapa Dodoma General Hospital, tunajaribu kumfanyia emergency rescue kama inawezekana. Tuko theater.
Tukio hilo limetokea katika maeneo gani, Mheshimiwa Mbowe?
Nyumbani kwake Area B Dodoma.
Ndio, na hali yake ni
Baadaye tafadhali. Hali yake ni mbaya, tuongee baadaye.
Ni sauti ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe akizungumza nasi kwa uchache na kututhibitishia taarifa kuhusiana na mwanasheria mkuu wa chama hicho ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amejeruhiwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake mjini Dodoma. Na kama ambavyo umemsikia Mheshimiwa Mbowe anasema kwamba yupo katika hospitali ya mkoa wa Dodoma pale kwa ajili ya kufuatilia zaidi kujua kuhusiana na tukio hilo, huku hali yake ikielezwa kwamba ni mbaya. Kwa hiyo taarifa hii kwa kina tutakuletea taarifa katika taarifa zetu mbalimbali, lakini wakati huo tukiwa tunaendelea kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ili aweze kutupa na kututhibitishia taarifa hii kwa kina, lakini tayari tumeshapata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe akithibitisha kuhusiana na taarifa hiyo ya kupigwa risasi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na hali yake kwamba ni mbaya, huku akiwa anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, msikilizaji wa Radio One Stereo Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Tunakuhakikishia kwamba tunaendelea kufuatilia taarifa hii kwa kina na tutakuletea kadri ambavyo tutapata taarifa hii kutoka kwa mamlaka zinazohusika kuhusiana na tukio hili.
Na hizo